Ni mechi ya kimataifa, ni mechi ambayo Tanzania inasimama. Simba wakiwa wapo ndani ya nchi ya Zambia. Simba tunajua kwamba moja ya timu ambayo imekuwa ina rekodi zake kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia kama ambavyo tunafahamu leo pale nchini Zambia majira ya saa 10 kamili ni dhidi ya Power Dynamos. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa Mwalimu Roberto Oliveira do Carmo ameweza kukipangilia kikosi chake na mfumo wake hajabadilisha sana. Amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, ni mfumo ambao anaamini kabisa kwamba unakwenda kumpa matokeo zaidi, hasa kulingana na aina ya mchezo wenyewe na namna ambavyo anautizama. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari ninacho kikosi hapa, lakini pia kikubwa, kabla sijakutajia kikosi nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Power Dynamos. Golini yupo golikipa Ali Salim. Tunafahamu pia kwa upande wa Ali Salim amekuwa na rekodi zake na amekuwa ni golikipa ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa kwenye michezo ya hivi karibuni. Hivyo mwalimu Roberto Oliveira do Carmo anaendelea kumwamini golikipa Ali Salim kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha mara zote. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho cha Simba, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa na uhimili mkubwa zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo Shomari Kapombe anaendelea kuaminiwa moja kwa moja kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Lakini pia beki ya pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu utata wake, namna ambavyo amekuwa anaimili ubora wake. Amekuwa akikutana na mawinga tofauti tofauti, lakini Mohamed Hussein amekuwa badiliki, ni mchezaji yule yule ambaye mara zote wana Simba wanakuwa wanamshuhudia. Lakini pia kwenye eneo la beki ya katikati yupo Chefondo Malone, Mkameruni huyu ambaye tayari amejitengenezea umaarufu wake, amejitengenezea ubora wake, amejitengenezea uimiri wake kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya kikosi. Hivyo ni moja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo moja kwa moja kwa upande huo, ya maana kwamba atakuwepo yeye mwenyewe hapa ninamzungumzia Chefondo Malone. Lakini pia Henock Inonga Mkongoman kwa mara nyingine amerejea baada ya kukosekana kwa mechi kadhaa kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hivyo sasa yupo vizuri na hapo jana amefanya mazoezi kama kawaida, na hivyo kwa upande wa mwalimu ameona pia ni wakati sahihi wa kuendelea kumwamini Henock Inonga baada ya kumtazama kwenye mazoezi na kumuona yuko fit na anaweza akawa na msaada mkubwa. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha kati yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, si kwenye timu ya taifa, si kwenye upande wa klabu. Amekuwa ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa anatoa msaada mkubwa kwenye eneo la kiungo kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kama kawaida yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia Sadio Kanouté naye pia atakwenda kuhusika kwenye eneo hilo la kiungo kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu Roberto Oliveira do Carmo amekuwa anapendelea zaidi. Power Dynamos anaona kabisa kwamba atawamudu kwenye eneo la katikati, hivyo amempa nafasi Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yasin. Lakini pia juu yao atakuwepo Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Amekuwa ni mchezaji ambaye mwenye nguvu, mwenye utulivu, mwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa mwalimu anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho atakipata ndani ya mchezaji huyo. Lakini pia kwenye eneo la pembeni kulia, moja kwa moja yupo Kibu Dennis. Kwa upande wa mwalimu imekuwa ni ngumu pia kumweka nje ya kikosi kwa upande wa Kibu Dennis kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya kikosi. Hivyo Kibu Dennis anaendelea kuaminiwa na mwalimu Robertinho anaamini zaidi anaendelea kukipata kile ambacho anakihitaji kwa mchezaji huyo. Lakini pia Willy Essomba Onana atatumika kwenye eneo la pembeni kushoto kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anautaka, hasa kulingana na kile ambacho anakihitaji kwenye mchezo. Wakati huo Jean Otos Baleke moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo la ushambuliaji, yani nambari 9. Na hicho ndicho kikosi ambacho kwa upande wa mwalimu Roberto Oliveira do Carmo amekipangilia kwa ajili ya kusaka ushindi kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unakitazama kikosi, Simba atatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.